Songe mbele na baadhi ya wakazi wa Matiliku katika kaunti ya Makueni wamenufaika na msaada wa viti vya magurudumu kwa walemavu. Mradi huo unalenga kuboresha maisha ya walemavu kwa kuwawezesha kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kila siku za kijamii na bila shaka za kiuchumi. Mwanahabari wetu Brian Nzioki anaripoti kuwa wazazi na walezi pia wametakiwa kuwasajili walemavu wote wasiojimudu katika jamii ili wanufaike na miradi kama hiyo. Tazama.
Msaada huu wa viti vya magurudumu unawapa wakazi hawa uhuru wa kushiriki kikamilifu katika zoezi la kila siku.
Nitakuwa nikitumia kwenda na yeye kanisa, kwenda hospitali, kwenda penye tunataka kwenda na yeye.
Kama serikali inaweza kuendelea tuna kutuletea, kwa sababu huu mradi ni mzuri na utatutoa mbali na utatutoa chini.
Itakuwa inatusaidia sana, na tunawaombea wale hawakupata leo, serikali ifanye juhudi sana ndio wale wengine hawakupata ndio wapate.
Nimekuja na tumepea Pampers ili niendelee na kumfunga, kwa maana tangu azaliwe mimi namfunga leo nini Pampers, na kila siku ninamfunga na inagharimu pesa, na pesa inayouzwa hiyo Pampers ni mingi. Kama ingepunguzwa ili tununue kwa bei rahisi, huyu mtoto anaweza kusaidika juu hakuna siku yoyote anaweza kaa bila Pampers.
Na wale wako na walemavu nyumbani kwao, wawe ni watoto, wazee, wawalete, wawaandikishe. Haina haja kuwaficha walemavu nyumbani, waje wawaandikishe ndio tuweze kuwapa vyeti vya ulemavu, na pia ndio iweze kutusaidia katika mipangilio ya serikali ya walemavu, kwa sababu itakuwa vizuri kuwapangia walemavu kama tunayo orodha yao na tunajua ni walemavu kiasi gani, ulemavu aina gani na ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia.
Wazazi walio na watoto walemavu wameomba kujitokeza ili kuwaandikisha waweze kunufaika na mradi huu. Mradi huu ukilenga kuleta usawa kwa watoto wote pamoja na maendeleo nyanjani. NTV Mashinani kutoka eneo bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni, mimi ni Nzioki Brian.